Cha msingi nilitamani kuweza kushinda na hii ilitokana na maandalizi ambayo tumeyafanya. Tumecheza takriban mechi 5 ambazo zote zilikuwa strong na timu iliweza kucheza kwenye uwezo mkubwa, na hata leo tumetengeneza chances zaidi ya 3. Tungekuwa makini tungeweza tukawin, lakini vile vile nawapongeza Pamba Jiji, wameweza kutengeneza timu yao ndani ya muda mfupi. At least inaonekana kuna kitu kitafanyika hata kwa baadaye.
Mwalimu, tumeona kama ni prison mpya, power play imepungua sana. Kuna muda mnacheza pasi chini na mnafanya build up kuanzia katikati na muda mwingine chini kabisa. Nini umebadilisha?
Cha msingi modern football huwezi kuwa unapiga tu bila mpangilio. Lazima uanze build up nyuma na utengeneze nafasi kuanzia zone ya midfield then zone ya attacking ili uweze kutengeneza chances nyingi. Lakini kama utakuwa unapiga, matokeo yake opponent watakuwa wanachukua wao wanakuja tu. Sasa itakuwa ni kazi ya kukaba. Kuna kipindi umiliki wa mpira pia ni sehemu nzuri ya kudefend yeye.
Mwalimu, kipindi cha kwanza kama ilikuwa ni ngoma draw, kipindi cha pili ukawa kama unashambulia zaidi. Ni kipi ambacho uliona weakness ya Pamba kipindi cha kwanza ambacho umekuja kufanyia kazi kipindi cha pili?
Pamba kwanza niliona ni wazuri kwenye pia build up, tukaona alafu wana possess, wanakuja wote mpaka zone ya attacking. Kwa hiyo sisi tukabidi tuingize watu wenye speed na tumweke midfield moja ya zone ya kati ambaye ndio walikuwa namba 10 yao ndio walikuwa wanasumbua kwenye zone ya midfield. Kwa hiyo baadaye sasa ikawa tumei control game, tukawa na watu wenye speed na watu wa kudrive. Kama umemwona Asuma ni mtu wa kudrive, umemwona Segeja mtu wa speed, umemwona Chanongo wa speed. At least ndio maana tukatengeneza nafasi nyingi kwa sababu tumeona tayari tunatakiwa tuwini game. Kwa hiyo tukaleta watu wa speed wa kushambulia ili tufikie mafanikio tunayotaka, na ndio maana tumetengeneza chances tumeshindwa kuzitumia.
Unazungumziaje alama moja ugenini?
Alama moja sio mbaya, mbaya kufungwa, kupoteza, lakini kwa alama moja kwa ugenini ni bora kuliko kukosa kabisa.
Mwalimu, matokeo ya leo yanatoa ishara gani kwa kikosi chenu sasa kuelekea msimu huu mkianzia ugenini leo?
Mimi nina imani ligi bado sana, na ingekuwa mbaya tungepoteza, lakini hii alama moja ni mbaya kwa mwenyeji kwa sababu mwenyeji atakiwa aweze kuwin. Kwa hiyo hii alama moja na timu imecheza kwenye kiwango kilichokuwa bora, kwangu ni mwanzo mzuri.
Sabora TV.